Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 25, nisome kuanzia mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nayo talanta alizo nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini yeye asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Mungu wangu na Bwana wangu. Amen. Katika injili ambayo tumeisoma, basi nataka niwaongoze ndugu zangu katika kutafakari habari ya vipawa vya Mungu mikononi mwa mtu mbaya na mtu mlegevu. Somo tulilosomewa linatutazamisha habari za Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake. Wale wanafunzi sijui walifikiri nini, lakini waliamua kumchukua Bwana Yesu na kumtembeza hekaluni. Hekalu lilikuwa ni jengo ambalo limejengwa kwa nakshi kubwa nzuri, linapendeza. Rasilimali zinazotumika kujenga hekalu zilikuwa kubwa, limejengwa kwa muda mrefu, ni kivutio cha watu kulitazama, lakini lilikuwa ni kiburi cha Wayahudi, cha Waisraeli, mahali ambapo wao na Mungu wanakutana kumwomba, kupeleka toba zao. Hapo ni jengo kubwa sana zuri. Wanafunzi wakamchukua Yesu akaanza kumwonyesha, tazama hapa, tazama alivyojengwa, tazama nguzo zake, tazama. Bwana Yesu naye akalitazama, akaliona. Alipomaliza, Bwana Yesu akazungumza maneno ya kinabii. Ukisoma vizuri sana sura nzima hiyo ya 25 na 23 utaona Yesu akasema, halitabakia jiwe juu ya jiwe. Maana yake jengo hili lililojengwa vizuri kwa mawe, limependezwa, hili litabomolewa, halitaendelea kuwepo, halitabakia, litabomolewa. Wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo waliposikia maneno hayo hawakumuuliza Yesu mapema, lakini kama Wayahudi wanaojivunia jengo lao, kiburi chao, neno hilo liliwastua sana. Yesu na wanafunzi wake baada ya hapo wakaenda mahali pa faragha mlimani, na kule mlimani Yesu akabakia yeye tu na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakasema, sasa huu ni wakati muafaka wa kumuuliza Yesu mambo. Amezungumza maneno yametustua, hakufafanua zaidi. Sasa tumempata hapa peke yake, tumuulize maswali. Wanafunzi wakamuuliza maswali mbalimbali, lakini mambo ambayo walipenda kujua sana ni lini mambo hayo yatatokea. Sasa nawapeni homework, mtasoma sura hii, mtayaona mambo haya yote haya, lakini mimi nizungumze moja tu ambalo Bwana wetu Yesu alisema, kama mkiona na hilo linatokea, mjue ujio wake unakaribia.
Kanisa litakuwa na ugeni utatokea. Kuna kipindi ugeni huo utatokea, nao ni manabii wa uongo, sio manabii wa kweli. Maana yake ni manabii ambao hawakutumwa na Bwana Yesu. Watakuja kama wajumbe wa Bwana Yesu. Manabii hawa wa uongo watafanya ishara, watafanya maajabu, lakini lengo la ishara na maajabu ni kuwapotosha, kuwapotosha wateule wa Mungu. Tunaishi katika kipindi ambacho kanisa au watu wanapenda sana ishara, wanapenda sana miujiza, wanapenda sana maajabu. Na watu wengine wanadhani hizo ishara, hayo maajabu ndiyo kiashiria kinachoonyesha madhabahu hii madhabahu ya kweli. Kwa hiyo watu wanavutwa, wanakimbilia, wanakwenda hivyo, wanakimbilia majina ya watu, wanakwenda kama kigezo ni ishara. Wataka kuona ishara, utaziona. Haleluya. Hivyo ilikuwa ni South Africa nadhani. Kulikuwa na ishara. Nabii anaomba ili mtu afufuke. Wanasema walienda kuchukua coffin, sanduku huko mochwari, wakalipeleka kanisani, na mtu yule marehemu anaombewa afufuke. Halafu akaomba, akaomba, halafu akafufuka. Si ishara? Sasa kuna ishara ndogo kubwa kuliko hii ya mtu aliyekufa anafufuka? Anafufuka, kumbe bwana ni mtindo tu, mpango tulipangwa. Hakuna kufa, hakuwa mfu, alitengenezwa. Si mnataka ishara? Watu nashukuru, wanafurahi, wengine wanasema huyu ndiye nabii wa kweli. Nazungumza mambo haya kulionya kanisa tuwe makini sana. Sasa hivi tunaishi kipindi ambacho watu wananunua vitambaa vya upako. Upako ni biashara. Maji ya upako, chumvi ya upako. Sasa hivi mafuta ya upako ni biashara. Na watu wananunua vitambaa vile wanaweka sijui kwenye mito wanapolala. Mambo hayo ni ya sasa. Yesu alitaka kuwaonya wanafunzi wake, muwe makini, nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo. Lakini hakuishia hapo. Alipowaeleza katika kuwajibu maswali yao ni lini na dalili za kuja kwako mara ya pili, alipomaliza akawa na hoja ya msingi sana. Alitaka kufundisha juu ya wajibu wa wafuasi wa Yesu katika kile kipindi cha kumsubiri anapokuja. Ndugu yangu, ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu mkubwa. Tuna jambo la kufanya wakati huu tunapomsubiri Yesu kuja mara ya pili. Hatusubiri tu kusubiri tu, bali tunasubiri tukiwa na jukumu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia jambo la kufanya. Na Bwana Yesu alitumia mfano ili kufundisha juu ya wajibu anaouacha kwa wafuasi wake. Alitumia mfano wa tajiri anayeondoka kwenda mbali. Tajiri anasafiri na kwenda mbali, na hapo anazungumza habari za kupaa kwake mbinguni. Yesu ndio tajiri katika mfano huu. Anakwenda mbali, anapaa anakwenda mbinguni. Sasa kabla ya kuja hapa, anaweka wafuasi wake katika majukumu ya kufanya. Aliwapa wafuasi wake wajibu, na wajibu hapa anaouzungumza anatumia mfano wa talanta. Maana yake ni
anatumia habari za mali, anatumia jina la mali, anaiacha mali hii kwa wafuasi wake. Na wafuasi hawa Bwana wetu Yesu Kristo katika mfano huu anawagawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni linaunganishwa na yule mfuasi ambaye anapewa talanta 5. Talanta 5. Talanta ni mali. Lakini katika kanisa, katika wafuasi wa Yesu, kuna wafuasi ambao wamepewa talanta 2. Na katika kanisa kuna wafuasi wanaowakilishwa na mtu aliyepewa talanta 1. Na mimi nizungumze hapa hasa juu ya huyu wa talanta 1. Watu wengine wanaposoma
Soma hapa huwa wanadhani kwamba Bwana Yesu anazungumza habari za mtu aliyepewa kidogo. Hapana, sio kidogo. Hiyo talanta moja ilikuwa ni mali ambayo unaweza ukamlipa mtu mshahara wa kutwa kwa miaka mingi. Na mfano huu Bwana wetu Yesu Kristo anaozungumza, bila shaka kuna wenzangu na mimi hapa ambao labda wanajua hasara ya kumwachia mtu akutunzie mali yako. Sisi wenzenu wachungaji tuna kazi ngumu sana. Karibu na wachungaji wengi wana malalamiko kama ninayolalamika mimi. Sina uwezo wa kutunza mbuzi, ng'ombe nyumbani. Sina nafasi. Naishi Morogoro, muda wote niko Morogoro, nazunguka sana. Lakini nimewahi kufuga fuga kidogo. Sasa siku moja nikashangaa, nikiwa safari za kipaimara hivi hivi, mtu mmoja akanipigia simu, ananiambia kuna ng'ombe anauzwa. Muongo muongo, akanipigia simu, kuna ng'ombe hapa anauzwa, lakini ng'ombe inavyoonekana huyu ni ng'ombe wa kwako. Nikastuka sana. Nikachukua simu nimpigie simu yule mtu anayetunza ng'ombe zangu. Bwana, nasikia kuna ng'ombe huko anauzwa uzwa. Unauza ng'ombe? Akasema ndio. Ni ng'ombe yupi huyo? Anasema yule wa kwako. Kanambia kwa sababu kumbe tayari alishamuuza. Hawezi akanidanganya. Nimemuuza yule wa kwako. Nikaanza kulalamika, vipi mbona hata hukunipa taarifa nini na nini na matatizo. Kumbe maskini yule ng'ombe aliyekuwa anauzwa alikuwa ni ng'ombe wa tano, maana yake amemaliza wote. Nilisikia habari za kuuzwa ng'ombe, ng'ombe wa mwisho. Sasa hivi sina ng'ombe. Mali za kuweka mikononi mwa wengine, wewe huko huko na shughuli, kuna hasara kubwa. Kwa hiyo bila shaka huyu bwana alichagua watumishi wake kwa makini sana, watu ambao naweza nikaacha mali yangu halafu nikirudi niikute, nikiikuta niikute na faida. Alichagua watumwa watatu. Hawa ndio walikuwa wanaonekana wana sifa za kuweza kukabidhiwa mali hizo. Mmoja akampa talanta 5, na mwingine akampa talanta 2, na mwingine akampa talanta 1, akasafiri akaondoka. Nizungumze kwamba kanisa la Mungu limekuwa likiendelea tangu siku ya Pentekosti lilipoanza, linaendelea mpaka leo. Kanisa la Mungu liko hapa tunaona, na sisi waumini tupo kanisani hapa kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo aliweka mikononi mwa watu wake, watumwa wake, talanta hizo. Na tuko sisi hapa kwa ni matunda ya faida ya wale ambao wamekuwa wakifanya kazi miaka 2000 iliyopita. Bila hawa kanisa la Mungu lingefutika. Yesu angeondoka, anapaa mbinguni, halafu hakuna kinachoendelea hapa. Kanisa la Mungu linaendelea kwa sababu kuna watu wanamfanyia Mungu faida, wanafanya faida kanisani. Kuna watu wametoa maisha yao, maana maisha ni ya Mungu, ni talanta ya Mungu. Mtu anatoa maisha yake. Bila watu wanaotoa maisha tusingekuwa na wachungaji hapa. Hawa watumishi hawa wote hawa wameondoka, wameacha mbuzi zao na ng'ombe zao, wenzao huko nyumbani wanauza. Na pale kwetu kanisani kuna
Tunataka kujenga kanisa kuu lingine. Akapewa mtu kuchora ramani. Sasa msipeleke uongo uongo, na tumalizie hapa hapa, yaishie hapa hapa. Wakasema ramani hii tumpe tuchoree Mkristo wetu, ana taaluma kubwa, amecholea wengi, amefanya mengi, anafanyia watu. Sasa yeye atucholee ramani hiyo. Unajua kanisa lilishindwa gharama, gharama kubwa kubwa kupita maelezo. Na sasa ramani imechorwa na Mkristo, lakini sio wa kanisa letu, sio wa dhehebu letu, ndiye amechora kwa gharama nafuu ambayo kanisa lilikuwa na uwezo wa kulipa mara moja tunakumaliza. Maana yake taaluma hizi nazo ni talanta. Haleluya. Na tunaona kuna watu wengi sana ambao wametoa taaluma zao kulinufaisha kanisa, kuzaa faida kwa kanisa, na kanisa linaendelea, lakini kuna watu taaluma ni ya kwake. Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza kwamba ameacha talanta kwa watumishi wake, kusudi lake kila mmoja aweze kushughulika kuzalisha kwa ajili ya faida ya Mungu. Na niseme kwamba kanisa lipo kwa ajili ya watu hawa, na mimi nawapongeza sana kwa sababu watu hawa wanalifanya kanisa mpaka liendelee mpaka sasa. Bila watu hawa kanisa la Mungu lisingefika popote, lisingewezekana. Sasa huyu aliyefukia talanta tumesoma habari zake vizuri. Huyu alipopokea talanta hakufanya chochote, alikwenda akaifukia. Wenzake waliopewa zile talanta wakawa wanamsubiri, na Bwana akaja. Yule mwenye talanta 5 akamwendea Bwana akiwa na furaha kubwa, kwa sababu alikuwa amezalisha za kutosha kabisa, karibuni 100 kwa 100. Bwana wake akapokea, na hapo ni Bwana Yesu siku ile ya mwisho atapokea, ataona na kuwapa tuzo wale wote ambao walidumu kwa uaminifu, wakimsubiri, wakiendelea kumtumikia, kulifanya kanisa liendelee, kulifanya kanisa liwe juu, kulifanya kanisa lipendeze, lipate heshima, hao atawapa tuzo. Sasa huyu mwenye talanta moja naye akaenda, maana alikuwa hana ujanja, lazima kila mmoja lazima akae mbele ya Bwana Yesu. Kaenda. Sasa yeye alijiandaa, hana chochote alichofanya, alijiandaa kumsomea risala bwana wake. Na katika mfano huu wanajiandaa watu kumsomea risala Bwana Yesu. Watakapofika pale wao hawana chochote, watakuwa na maneno mengi ya kuzungumza na Yesu. Lakini katika mfano huu Yesu anasema huyu mtu alisema, mnyang'anyeni hata hiyo aliyo nayo, mpeni mwenye aliyezalisha zaidi. Na huyu mtu huyu anastahili hukumu kwa sababu alikuwa sio mtiifu kwa Bwana. Wajibu tuliopewa kufanya kwa Bwana, tunatakiwa tuwe watiifu, wenye heshima, tunaojitoa kutekeleza wajibu katika kanisa la Mungu. Kila Mkristo awe wa faida kwa kanisa la Mungu. Kila Mkristo azalishe faida. Bwana wetu Yesu Kristo ile hoja zake za kujitetea kwake alizitupilia mbali, akasema huyu hakuzalisha faida kwa sababu kuu tatu. Kwanza, alikuwa mtumwa mbaya. Wanaofukia talanta sifa yao hawa ni watumwa nini? Wabaya, na kanisani nao wapo. Sifa yake ya pili, alikuwa mlegevu, maana yake mvivu, asiyeshughulika. Lakini sifa ya tatu unaweza ukaiona ule mstari ya mwisho pale, huyu anaitwa asiyefaa, hafai. Kundi hili linawakilishwa na yule aliyepewa talanta moja aliyekwenda kuifukia. Tunaposema mlegevu, sio kwamba huyu ni mvivu hashughuliki, ni mlegevu wa kazi ya Mungu, lakini kazi zake anafanya. Tuweke vizuri hapo. Huyu mlegevu ni mlegevu kwa kazi ya nani? Lakini sio kwenye kazi zake. Huyu mtu huyu alifukia talanta ili Asifanyie kazi talanta hii ili apate muda wa kutosha wa kufanya mambo yake. Wale wawili wa talanta 5 na talanta 2 walikuwa na muda, hawakuwa na muda wa kufanya yao, walikuwa na muda wa kufanya ya Bwana, kutekeleza agizo. Lakini huyo alikuwa na muda kwa sababu hana kazi na talanta hii, ameifukia, anafanya mambo yake. Siku ile anakwenda anampa Mungu maneno tu, hana cha kumpa kingine. Na mimi niseme hawa wenyewe wanaofukia talanta hawa ni wasemaji sana. Siku hizi kanisani masadaka tu. Akisimama tu mchungaji, michango michango tu. Unafikiri wale wanaochanga wanalalamika? Wale wasiochanga ndio walalamiki. Walalamishi sana. Haleluya. Kwa sababu talanta zao hawataki. Nizungumze ndugu zangu kwamba Bwana anarudi. Atarudi katika utukufu wake mkubwa. Atakuja kama mfalme. Na sisi wote tutaitwa mbele zake kutoa hesabu ya kazi tuliyofanya. Wanaheri wale ambao wamepewa talanta 5 wamezalisha faida, kwa sababu siku ile talanta zile zitakuwa dhahiri mbele za Mungu. Lakini wale waliofukia watakwenda wakiwa hawana chochote. Na kwa sababu hawana chochote watapokea adhabu kama ilivyosomwa katika somo hili. Jana tulibariki mimbari kwenye kanisa la kule Kibaoni. Mtu ametengeneza mimbari ameleta kwa ajili ya Bwana. Na mimbari ile watumishi watakuwa wanaihubiria ile. Ujuzi wake umemfanya azalishe faida kanisani. Lakini alitumia ujuzi wake kwa ajili ya kanisa la Mungu. Haleluya. Wangapi ambao wanafanya hivyo kwa ajili ya kanisa la Mungu? Wengine vitu vyote, vipaji vyote, talanta ni za kwao na wana uwezo wa kuzifukia. Hawafanyi kama Bwana anavyowaelekeza. Mimi nizungumze huku namaliza kwamba hakika sisi tupo kama wafuasi wa Yesu. Nipongeze kwa kazi ambazo tunazifanya, na maana yake kazi mnazozifanya zote hizi, nimesikia mmejenga nyumba hapa Boma mpaka kufika kwenye linta kwa mwezi mmoja. Sio mchezo. Ndio wajibu wetu tulionao, tunamzalishia Mungu faida. Tusisubiri Ulaya waje watufanyie kazi yetu. Hiyo ni kazi yetu sisi. Sisi tuna vipaji, sisi tuna talanta na tunazitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini wapo watu ambao hiyo jengo hilo hawajashiriki hata kidogo. Michango imezidi. Mahali hapa wengine hawasali, wanasubiri mmalize kila kitu alafu ndio wanakuja kwenye ibada. Nimeenda juu jana, kuna mfano nilisikia baba mzazi aliniambia hadithi. Simba na mjusi walikuwa marafiki. Na ninapozungumza mjusi, sizungumzi mjusi huyu mwingine hawa wanaokuja nyumbani, wale mjusi wakubwa wanaokaa kwenye mawe, ambao wana kichwa kinaweza ikawa blue, wana kichwa kinaweza ikawa chekundu kichwa. Sijawahi kuona mjusi wa kijani na njano. Nyekundu unawaona, blue unaona. Nazungumza habari ya mjusi wa aina hiyo. Na simba walikuwa marafiki. Mnamjua simba anakula nyama. Mjusi naye uwezo wa kukamata wanyama hana. Lakini wamekuwa marafiki, wameshibana kabisa. Simba alikuwa anakamata wanyama, akisha kamata na muita rafiki yake mjusi na familia yake, wanakuja wanakula. Urafiki wao umeendelea kwa muda mrefu. Mjusi ananenepa, tuna watoto wake wananenepa, tunakuwa na vitambi kwa sababu wanakula nguvu ya simba. Siku moja simba akasema, huyu rafiki yangu, urafiki huu umeshakuwa mkubwa sana. Lazima nifanye jambo. Nimfanyie jambo rafiki yangu. Siku hiyo akamwita mjusi, akamwambia, unajua rafiki, umekuwa unakula, unanenepa siku zote, lakini mimi ndio nafanya Kazi yote ya kukamata wanyama. Akasema ndio. Sasa nataka na wewe upate nguvu ya kukamata hao wanyama wewe mwenyewe, ulishe watoto wako, ulishe mke wako, ulishe familia yako. Mjusi akasema hata mimi nilitamani sana kukuambia rafiki yangu unipe na mimi maujuzi hayo, lakini nilishindwa pa kuanzia kusema. Simba akasema, mjusi rafiki yangu, wewe nakupenda, wewe rafiki yangu, basi leo umepata nguvu. Akamchukua mjusi, akamkamata, akamwinua juu, akamshusha. Alipomshusha mjusi akaanza kuwa na nguvu za ajabu sana. Mjusi akaanza kuzitesti nguvu zake. Akapita mnyama swala. Mjusi akamrukia shingoni swala. Swala akaanguka chini. Akaita mke wake na watoto wakala. Akasema nizitesti nguvu zangu kwa mnyama mkubwa zaidi. Akamrukia nyati, nyati chini. Akaita mke wake na watoto wakala na kufurahi. Mjusi ambaye alikuwa hana chochote, sasa amekuwa na nguvu nyingi sana. Anakamata wanyama yeye mwenyewe, anatunza familia yake yeye mwenyewe. Simba akamwambia siku moja mjusi, unajua rafiki yangu, si huwa unanisikia ninapokamata wanyama hawa huwa na unguruma? Asema sana, najua kabisa wewe unaunguruma. Na mara nyingine ukikamata ukinguruma, najua tu kwamba tayari rafiki yako ameshakamata huko. Anasema lugha ninayotumia kusema ninapokamata wanyama na unguruma, nasema hii ni nguvu yangu hii. Hii ni nguvu yangu hii. Sasa na wewe rafiki una nguvu. Nimeshakuachia nguvu. Sasa wewe utaunguruma tofauti. Usiseme nguvu yako, maana hii nguvu kwa kweli sio yako. Wewe sema tu nguvu ya simba hii. Nguvu ya simba hii. Mjusi akasema, rafiki yangu hilo dogo sana, ni kunguruma tu. Sababu ndio. Ukisha kunguruma namna hiyo wewe basi nguvu hizi zitaendelea kudumu kwa za kwako. Sema dogo rafiki yangu. Mjusi akaanza na yeye kila akikamata anaunguruma. Nguvu ya simba hii. Nguvu ya simba hii. Akaendelea muda mrefu kapita. Baadaye akaona akachoka. Kila siku nguvu ya simba. Lini na mimi nitajisifu nguvu zangu? Mbona anayekamata ni mimi kwa mikono yangu mwenyewe? Anayeangusha ni mimi, anayevuja jasho ni mimi. Mjusi akaanza anakamata wanyama haungurumi. Simba hasikii tena ungurumo wa rafiki yake. Kumbe anakamata ananyamaza. Lakini hata kunyamaza nako vile vile akachoka. Akaamua naye kuunguruma. Akaanza kusema na yeye, nguvu yangu hii. Mjusi anakamata kamata anasema hii ni nguvu yangu. Zimekuwa nguvu sasa za kwake. Simba akasikiliza. Hivi ni yeye kweli rafiki yangu ndiye anayenguruma hivi? Akamfanyia utafiti, akamsogelea, hatimaye akagundua kumbe kweli mjusi amebadilika. Mjusi nguvu sasa zimekuwa za kwake, ananguruma, anajitukuza yeye, anajisifu yeye, nguvu yake. Simba akasikitika sana. Rafiki yangu ameshinda, amesahau mara hii. Akamuuliza, rafiki yangu nimesikia unavyounguruma. Sema ndio naunguruma. Lakini unavyounguruma sio vizuri. Ndio naunguruma. Simba akaenda akamkamata mjusi, akamuinua juu, akamshusha chini, nguvu zote kwisha. Mjusi akafikiri bado ana nguvu. Akaenda akasema ngoja niendelee kufanya vile vile. Akamrundukia swala. Swala alipotikisa tu sikio zake hivi, mjusi chini. Akasema labda swala mkubwa nirukie sungura. Anapomrukia sungura akipiga chenga hivi ya kwanza ya pili, mjusi chini. Mjusi akawa hana chochote tena. Sasa baba yangu katika hii hadithi anasema wale mjusi wakubwa kwenye mawe ndio sababu wanapiga vichwa vyao kwenye mawe. Ndio sababu. Kama ninyi hamjui sababu ya wale mijusi Wa kwenye mawe, kwa nini wanapiga vichwa vyao kwenye mawe? Wanasema hapo zamani nilikuwa na nguvu, lakini nguvu simba ameshachukua nguvu yake, hana kitu tena. Bwana asifiwe. Na uzungumza mfano huu nikilinganisha na neno la Mungu linalotufundisha kwamba hatuna chochote sisi. Tulikuja hatuna chochote, hatuna nguvu, hatuna elimu, hatuna chochote. Tulivyo navyo vyote tumepewa na Mungu. Na unapokuwa mfuasi wa Mungu, mfuasi wa Yesu Kristo, vitu vyote ulivyo navyo vinatakiwa vimtukuze Mungu. Ungurume na digrii yako kwamba ni nguvu ya simba hii, nguvu ya Yesu hii. Haleluya. Unapokuwa shambani unalima na mpunga umekubali vizuri, unguruma kwamba ni utukufu wa Mungu hapa, ni nguvu za Mungu hizi hapa. Unapokuwa katika useremala wako unachonga kile kitu kile, unasema ni nani? Ni Mungu, ni Mungu, na ufanye kwa kumtukuza Mungu. Kunguruma kwetu sisi sio kusema tu ni nguvu ya Mungu, bali ni kutumia mali zetu kumtumikia yeye. Kila Mkristo awe na unguruma. Kila unachokifanya sema ni Mungu tu.